Kuna siku moja tulikuwa tunapatanisha show. Sawa? Nikasikia bei ya Marioo anapotaja ni mamilioni ya hela kufanya show na Marioo. Rayvanny mamilioni. Nilipofika kwangu nikaona jamani, hivi kweli na mimi niende huko nikose na hii show? Ah, nikasema haiwezekani jamani, mimi niko.
Ukawa mkweli wa nafsi yako.
Nikajikita kwenye milioni 5, nikasema jamani nipeni hii 5 kwa burudani yangu. Nadhani vinaendana.
Hata hiyo tano nyingi sana.
Na walileta utata.
Ewe.
Lakini sasa mwisho wa siku nikasema jamani, chini ya hapa sing'oki, kwa sababu sinishasikia wenzangu wakipatanisha milioni 40, milioni 35.
Wa shilingi ngapi?
Wakagusa kwa Diamond wakaambiwa dola laki tena 150,000, na anasafiri na timu. Timu anasafiri nayo Diamond Platnumz haipungui watu 13. Ukiwa unamaanisha bouncer, cameraman, manager, dancers, back vocal na DJ.
Basley mwana mitindo sasa hivi namuona.
Si ndio huyo Noeli yuko kila sehemu.
Hapo tena zaidi ya tatu sasa. Tarime mwanamitindo alikuwa kama sita hivi.
Kwa hiyo sasa minimum ni watu 13 unatakiwa uaccommodate, kuhakikisha wanasafiri, wanakula
Lakini malipo wale wanaingia kwenye hela hiyo ya Diamond.
wa wapi?
Hiyo dola 100,000 au wengine.
Yes, yeah, Diamond anawalipa, hiyo ni timu yake anasafiri nayo, lakini wewe kitakachokugharimu ni kuhakikisha hawa wanasafiri na wanalala hoteli ambayo tajiri kalala. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Hilo nao ni ngumu hiyo. Kama ulimlipia tajiri labda chumba kwa siku labda milioni 1.500,000, labda wao utapata chumba kingine labda cha laki saba saba au milioni milioni, ni wewe.
Ambao ni wewe pia utagharamia hiyo. Oh.
Hiyo ni hoteli. Kwa hiyo lazima alale na watu wake ili akipiga simu amtaka mtu aweze kufika kwa wakati kwa ajili ya kupeana maelekezo.
Unajua kwa mfano wala kina nani Chameleone umechukua pesa nyingi miaka mingi.
Yeah.
Yeah.
Na Kenya as well wasanii wao walishakuwa wakubwa kibiashara.
Yes.
Kihivi hata wakina Juma Nature walikuwa wakubwa kwenye kuimba, lakini kibiashara walishakuwa wakubwa. Sasa wanapoona kwamba hata biashara yenyewe ya muziki wamepitwa na kila kitu na Diamond na baadhi ya wasanii wa Tanzania bado haiwaingia akilini.
Yeah, that's true.
Bado haiwaingia akilini.
Upepo wa mziki huko Tanzania, wakubali wakatae.
Yeah.
Mambo sasa hivi yako kwetu.
Na itatumia muda mrefu sana wao kuja kuweza kufanya haya mapinduzi ambayo yanafanywa na Tanzania sasa hivi.
Na sio tu kwa Diamond, lakini hata kwenye Simba na Yanga. Ndio. Ndio timu pekee East Africa ndizo ambazo zinafika robo finali, zina finali ya shirikisho.
Of course, of course, of course.
Sio Gor Mahia, sio URA ya Kenya, sio Villa, sijui URA ya Uganda, sijui Villa, FC Leopard, hakuna. Ni hizi timu zetu mbili.
Hata ligi zao tu hazisikiki.
Yeah, of course.
Yeah.